Mimi naitwa Daudi Songoro Wambura, mkurugenzi wa kampuni ya Dawaso Company Limited na mmiliki wa viwanda vya Didas Paints vilivyoko jijini Mwanza na Dar es Salaam. Leo nimekuja mbele yenu kwa jambo kubwa kabisa la kumtambulisha balozi wangu wa kampuni ya Didas, rangi ambayo imeleta mapinduzi nchini Tanzania kwa kampuni zingine zote zinazozalisha rangi, lakini sisi tumekuja kivingine. Na leo nimemleta balozi wangu hapa mbele yenu, atajitambulisha kwa majina yake. Brother, naomba ongee.
Jamani, waandishi wa habari, poleni na majukumu na hongereni kwa kazi ya kuijenga taifa hili. Hongereni sana, semeni asante. Kama mlivyomsikia mkurugenzi, mwekezaji mzalendo wa Kitanzania ambaye ameona ni bora awekeze ndani ya taifa hili ili sisi wa Tanzania tuweze kunufaika. Didas Paint, wasambazaji nguli wa rangi, si rangi tu, rangi inayokidhi vigezo na sifa kwa hali ya hewa ya Kitanzania na Afrika. Hizi ndizo rangi naweza nikasema madhubuti zinaweza zikafanya muonekano wa nyumba yako kuwa tofauti na muonekano wa nyumba yako kuwa wenye kuvutia zaidi. Nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi ya kuwa balozi, kuning'oa na kunileta Didas Company. Nikupongeze wewe, unathamini vilivyo vyako. Mimi nikiwa kama mzalendo Mtanzania, the best presenter ever East Africa, nimepokea heshima hii kwa mikono miwili na mabegani mwangu na kwenda kuibeba Didas Paint kama rangi bora ambazo zinakwenda kuonyesha utofauti hasa kwa sisi vijana ambao tuna picha ya maisha yetu na makazi yetu yeye na muonekano gani. Sifa yake kubwa mtaiona hapo ukisoma Didas Paint, wazalishaji wa rangi aina zote. Hapa hakuna rangi utakayoikosa. Hakuna rangi utakayoikosa. Na inshallah mwishoni mwa mwaka huu nitafanya mshindo wangu, na umeniambia kuwa wewe utashiriki kwa kiasi kikubwa katika mshindo wangu. Nikupongeze. Jamani, hizi rangi wale wajuzi wa rangi wanajua kuna wash, kuna zile hand wash inaitwa Wash and wear, majina wash and wear.
Wash and wear.
Zile rangi ambazo hata ikichafuka wakati wote basi una uwezo wa kupangusa, kuikosha na ukaendelea kung'aa, ikaendelea kung'aa vizuri. Kwa hiyo wito wangu uje kwa mafundi. Mafundi na wajenzi wote wanaojenga majumba makubwa, nyumba ndogo, wenye vyumba kimoja, lakini hata wewe mwenye kampuni au una duka, mfanyabiashara, unataka kuwa wakala, milango iko wazi. Njoo, unaweza ukawa wakala wa kusambaza Didas Paint, lakini wewe mjenzi njoo ununue jumla jumla ili uende kufanikisha unachokifanya au unachokijenga sehemu yoyote nchini. Niwakumbushe tu, kokote ulipo Didas Paint itakufikia. Kokote ulipo tutakufikia. Tumejipanga kimadhubuti kuhakikisha product zetu zinawafikia watu wote, tena wakati mzuri kabisa na wakati ule ambao unauhitaji. Hatuna mambo ya kudelay delay. Na rangi yetu unapochukua, nafikiri huu ni wakati sahihi sasa. Wewe kama ni mjenzi au mfanyabiashara, muulize fundi ambaye amewahi kutumia Didas Paint, product yote ya Didas, muulize uimara wake, umadhubuti wake, atakwambia. Tuache kelele, tuache michoro mingi barabarani, tuache mbwembwe, lakini tumheshimu Didas Paint, amekuja kufanya mapinduzi. Kwa hilo nichukue nafasi hii kusema asante, tuko pamoja na mimi ndio balozi pekee. Kuna mtu hapa nilipanga nimpe riziki tunda, nimempigia toka juzi, nimemwambia ndugu yangu, hali yako ya maisha ilivyo ni ndogo, umeona riziki yako ni ndogo, kwa hiyo nikasema nikupe riziki. Nimempa riziki, ndio ubaya wa wasanii wa Bongo Flava. Nimempa riziki mpaka saizi hajaamka. Mimi nimetoka Zanzibar, nimeamka, nimefika na nimekuja hapa. Ndio tatizo la wasanii wa Bongo Flava. Alafu mwisho wa siku wakianguka miguu chini, wanatupeleka leaders pale michango. Lakini unampa fursa. Yuko bosi wangu mmoja Joseph Kusaga aliwahi kusema usimpe mtu pesa au usimpe mtu samaki, mfundishe namna ya kuvua samaki. Nimekaa naye, nimekaa na mkurugenzi, nikamwambia huyu tumtumie kidogo, anaweza kwenda. Akanambia Mwijaku na wasiwasi na wasanii wa Bongo Flava. Nikamwambia huyu kwa namna nilivyoongea naye atatufaa. Lakini tumempa nafasi, tumempa kila kitu anachokitaka. Saizi ameshindwa kufika, amelala. Alafu kesho kesho kutwa wasanii wa Bongo Flava wanalalamika hatupati endorsement.
Utapata wapi endorsement? Kama unatoka Tabata hapo kufika hapa, mimi nimetoka Zanzibar nimefika hapa na nimeingia hapa, yeye Tabata ameshindwa kufika, alafu kesho kesho kutwa analalamika tena. Ni muombe RPC, nyinyi mna kawaida kutoa kuwasaidia watu, kwa hiyo kwa namna mnavyosaidia, lakini lazima tusaidieni kuwaambia vijana wakumbuke kuwa active. Unapata fursa kuwa active. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi wa Adidas, nitaendelea kumpigia Tunda kama ataweza kuwahi awai, lakini kikubwa tu nikushukuru kwa sababu hizi ndizo rangi ambazo nimenong'onezwa kwa hizi rangi zetu hata kwenye bati tunapaka.
Yeah.
Tuna rangi za bati.
Ndio rangi za bati, rangi za sakafu, Tunazo epoxy floor, rangi zote.
Ndio. Kuna zile paving alafu unaweka rangi zipo.
Tunazo rangi za kupiga kwenye paving nje. Maana wengine wanachukua rangi za kawaida, rangi, weather guard anapaka kwenye paving. Siku mbili tatu imepayuka, inapata ukungu inatoka. Lakini sisi tumetengeneza rangi special kwa ajili ya paving.
Nikushukuru sana mkurugenzi. Kiukweli najisikia raha kufanya kwenye kampuni ambayo kwanza inafahamu mazingira tunayoishi. Tuna mbwembwe. Umeona? Na mimi nikwambie tu kupitia kampuni mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuandika historia. Hakuna Mtanzania ukimtoa Mfalme Alikiba alionyesha nyumba yake. Inshallah niombee dua.
Amina inshallah.
Kupitia mkataba huu na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni.
Hakuna shaka.
Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye, fanya naye yeye, nimemwachia.
Ndio.
Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu siwezi kufanya nao kazi. Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya, wewe usiseme, nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikamwambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu.
Sasa
Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao, wanapanga nao mpango kazi, mimi nimetoka. Sasa nimekuleta nayo kabisa Adidas nimeingia.
kwa Adidas ndio umeingia. Hapa sasa ndio umefika.
Kwa hiyo naomba najua watakuja tu. Mimi si kazi yangu kuzileta kampuni mbele. Alafu wataanza DM watakuja. Jamani niwaambie waandishi, unataka matangazo nione mimi. Mna kawaida nyinyi waandishi, baada mnione mimi mnazunguka. Oh, nichukue chance na mimi matangazo ya Mwijaku niweke. Kaeni na mimi vizuri. Mna namba zangu, ongeeni na mimi. Ukienda kwa huyu itadunda tu. Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakaa Tabata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riski baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riski, ulipaswa uhai. Hawa Mheshimiwa RPC, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao.
Mheshimiwa.
Hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4, anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Una kesi nyingi tu. Tumalize na hili kwanza.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa isikufanye ushindwe kufika hapa.
Ah, sina changamoto yoyote.
Unapata? Isikufanye uchelewe Tunda. Nimekupa riski, hela. Huyu mkurugenzi kakupa hela.
Mkurugenzi vipi?
Salama kabisa.
Niwakumbushe tu Didas Paint tumefanya video yake kwa gharama ya milioni 28.
Karibu sana.
Hajawahi kufanya toka ameingia kwenye Bongo Flava. Video ya milioni 28 tumefanya, alafu anachelewa kuja hapa. Akatae huyu. Hapewa cheki ya milioni 28, amefanya video, anachelewa kuja. Wanawake wapo Tunda. Sawa, akuvuruga au mwingine. Fateni mfano wangu mimi. Mimi nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi kuwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii. Tunakwenda kuandika historia pamoja. Tunaenda kurudisha, kulisukuma ili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala. Mnataka kuwa mawakala wa Didas Paint, karibuni sana. Karibuni mno. Karibu Tunda uongee kidogo.
Habari za asubuhi jamani.
Muombe kwanza radhi ya RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Nisamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu, kwanza huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaaga kuna kahawa, kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kutana naye alivyoniona akawa anaonekana vizuri, safi.
Huna mke, sinaelewa hilo.
Ah.
Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Jamaa fikia.
Mimi tazama nilivyo.
Nitampigia hapa simu.
Subutu na umpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Ngoja ngoja niishi. Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Bwana niendelee bwana vitu muhimu.
Haya, endelea.
Kwa hiyo bwana nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Adidas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve, Wakagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa, kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu. Nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo kwa mafundi wamesema ni rangi namba 1 kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua huo mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba katika rangi ambazo nyinyi mnazitaka, ukitaka kujenga, ukitaka kufanya chochote, rangi bora ni rangi ya Didas kwa 100%. Hutojutia kama ukitumia rangi ya Didas. Kwa hiyo sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru, na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, uko na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu la video ukasema hapa, na kweli tumeshoot video hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo lakini
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu.
kuna
Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Didas akwambia hapana. Tuna shoot video ya milioni 28, kapewa milioni 28.
bwana kwenye kuongea huyu jamaa mimi simuwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wanawaandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.
Asante sana. Lakini pia
Njoo karibu usikike. Mkurugenzi. Kae karibu.
Kaa hapa mkurugenzi.
ndugu waandishi wa habari, ningependa kumkaribisha Mheshimiwa RPC aweze kuelezea namna mimi nilivyokuwa mzalendo. Mimi Daudi ni mzalendo, naipenda nchi yangu, napenda sehemu zote zinazosaidia watu, ikiwemo mahospitali, mashule, vituo vya polisi, magereza. Nilishajitolea sehemu mbalimbali, nilishajitolea kujenga mashule, kukarabati mashule kwa kutumia rangi yangu ya Didas Paints. Huko jijini Mwanza kuna shule ya Isenga, kuna shule ya Nyanza, kuna makaburi ya MV Bukoba na vituo vya polisi mbalimbali ikiwemo kituo cha polisi Central Kati kilichoko Mwanza, kituo cha polisi Central Kirumba, kituo cha polisi Kiseke, kituo cha polisi Buzuruga. Hivyo vyote ni vituo ambavyo nimevipaka rangi ya Didas kwa kuwaaminisha Watanzania ya kwamba rangi yangu ni rangi bora, naweza kuipaka hata sehemu nyeti. Na sasa namuomba Mama Samia niruhusu niipake Ikulu.
Inshallah itawezekana.
Na leo nimekuja hapa na RPC ataelezea namna gani mimi najitolea ndani ya jeshi la polisi. Na sasa ninaahidi kukikarabati kituo cha polisi Central Kati. Karibu mheshimiwa.
Asante sana Mr. Didas kwa ukaribisho wa leo. Meza kuu kwa ujumla, wote mlioko meza kuu nimewatambua uwepo wenu, waandishi wa habari na wageni waalikwa wengine. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania,
Kazi iendelee.
nashukuru sana. Baada ya kukaribishwa, kwanza kabisa natoa shukurani kwa kututambua Jeshi la Polisi na kutualika katika uzinduzi huu wa kuwatambua mabalozi wa kiwanda cha Didas. Kiwanda cha Didas ni kiwanda kikubwa tu na kimeanza siku nyingi kwa wale ambao hawakifahamu, lakini sisi kama Jeshi la Polisi tunakitambua kwa sababu amejitolea katika vituo vya polisi. Baadhi ya vituo vya polisi kama alivyotaja ameweza kupaka rangi na rangi yake ni nzuri. Tangia avipake hizo rangi sijawahi kuona kama zimepauka au utafikiri ni mpya. Kwa hiyo anayoyasema ni ya kweli na walioyaeleza mabalozi wake ni ya kweli kabisa, sio kwamba wanasema tu. Hizo rangi tumezishuhudia. Mimi hapa nipo kwa ajili ya kumwakilisha kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni, Afande Assistant Commissioner Mtatiro Kintinkwi, pamoja na Afande Zone Kamanda, kamanda wa kanda maalum ambaye ni Afande Afande Muliro ambaye angekuwepo leo. Leo alitakiwa awepo, ndo alikuwa amealikwa, lakini kutokana na shughuli za hapa na pale, leo kuna kazi nyingi za kitaifa. Na sisi wasaidizi wake wengine tupo. Mimi nipo mkoa wa Kinondoni namsaidia Afande RPC. Kwa hiyo nimeweza kufika hapa. Kwa hiyo tumetambua mwaliko wako, tumefika ili kuweza kushuhudia hili swala muhimu. Swala lingine kwa vijana, kama alivyosema Mwijaku kwamba vijana tufate muda, time factor. Muda ni muhimu sana. Mambo tunayo mengi, lakini tupangilie muda wetu. Sasa hivi naenda hapa, alisema kama kiutani, lakini mimi binafsi huwa napenda muda, kujali muda. Sababu unaweza ukafanya kazi nyingi kwa siku, ila ukizipangilia, usiende randomly. Kwa hiyo uwe na timetable ya siku kama nimefanyaje, ili mradi jioni ukitathmini unajua umefanya nini kwa siku, kwa mwezi, kwa mwaka. Na kwa mwaka ukifika utakuta umeweza kutimiza malengo yako ya mwaka. Kwa hilo nashukuru kulipresent mbele ya vijana, na waandishi wa habari wengi naona ni vijana zaidi.
Kabisa.
Na wengi wakati nafika nimewakuta, kwa hiyo wamejali muda. Kwa hilo nashukuru.
Jipigeni makofi waandishi.
Kwa upande wa jeshi la polisi huwa tunapasha. Kwa hiyo nikipasha, nikiwaambia 321 pasha, mnapiga 1 2 3 1 2 1.
Tupashe.
Jipashie waandishi wa habari makofi 321.
Pasha.
Pasha pasha panda 1 2 3 1 2.
1 2 3 1.
Nashukuru. Hiyo ndio pasha yetu ya kujipongeza jeshi la polisi. Kwa hiyo hapo umetimiza makofi 321.
Kabisa.
Wazi. Wazi afande. Sawa. Kwa hiyo nashukuru kwa ukaribisho. Na tunashukuru kama jeshi la polisi. Nafikiri kujitolea huku nitafikisha kwa afande Muliro na atafikisha kwa afande mkuu wa jeshi la polisi kwamba umejitolea kukarabati kituo cha polisi Central. Tunashukuru kwa udau wako, na kama kuna wadau wengine ambao walioko waweze kujitolea kama wewe, lakini wewe umekuwa mdau mkubwa, unajitolea bila kuombwa. Ukifika ukaona sehemu imekuwa hairidhishi, unajitolea. Sawa, serikali ipo, lakini sasa serikali pia ni ya kwetu sote. Kwa hiyo ukijitolea unakuwa umeonyesha msaada kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo nakushukuru sana.
Asante sana.
Mimi sina mengi zaidi ya hayo. Rangi hizo ni nzuri. Wanaotaka na sio kujaribu, ni kununua na kupaka kwenye nyumba zenu. Karibuni kiwandani, kiwanda chaka ataelezea kiko wapi. Kwa hiyo msiwe na wasinazo, kwa sababu sisi kama jeshi la polisi pia tumezishuhudia zinafanya mambo makubwa. Asanteni kutukaribisha, na nafikiri utaendelea kupiga kazi, utafungua na matawi mengi Tanzania nzima, vijana watapata ajira. Ajira ni changamoto, lakini utaweza kutoa ajira kwa vijana. Kwa hiyo endelea kupambana, wasaidie vijana wenzako ili tuweze kutoa hiyo changamoto ya ajira pia. Na wengi ambao wanaweza kufungua viwanda nao waweke wazi kama ulivyoweka wazi, ili ijulikane uko wapi, vijana wetu waweze kuajiriwa na uweze kuongeza kipato chako. Asante sana, nashukuru.
Asante sana.
Afande, ungewakumbusha pia vijana, kwa sababu tuko na vijana, ungewakumbusha kwa tumeambiwa turudishe watu wote wenye sare zile zinazoendana na jeshi, wazirudishe aidha kwenye vituo vya polisi au kupeleka kwenye sehemu yote ya jeshi. Hilo ni la muhimu sana. Na mimi leo
Sasa hilo labda utalitangaza wewe, kwa sababu hapa
na mimi nitakabidhi hapa. Nilikuwa na nazikabidhi.
mimi Mwijaku hapa nimesema yale niliyotumwa, kwa sababu mimi sio msemaji wa jeshi la polisi.
Kabisa. Nashukuru.
Hayo ndio msemaji aliyonipa kwamba nenda kaseme haya.
Nashukuru.
Asanteni sana.
Sawa.
Asante sana. Namshukuru Mheshimiwa RPC kwa alichokiongea, ni sahihi kabisa. Sisi tunajitolea kabla hatujaambiwa.
Msaidizi wa RPC.
Msaidizi wa RPC. Sisi tunajitolea kabla hatujaambiwa. Nikiona sehemu hii hairidhishi, ni sehemu ya jamii, inanigusa hata mimi. Maana mimi mwenyewe niko ndani ya jamii. Kwa hiyo mimi naifanyia ukarabati. Na kwa Dar es Salaam hakuna sehemu ambayo niliona imekuwa ya kinyonge zaidi kama kituo cha polisi Msimbazi. Nilianza na Msimbazi. Sasa hivi ukifika pale Msimbazi panang'aa. Panapendeza.
Kwa hiyo na sasa naenda kukarabati sehemu ambayo ni nyeti pia. Kituo cha Central ni kituo kikubwa kabisa, na yale majengo ni majengo makubwa, yanatakiwa yapendeze kwenye macho. Watu wanapotoka nje, wale wenzetu wageni wakija huku wakiona, wana wenyewe wanaona kweli hawa watu wako sawa. Sio wanafika sehemu zetu ambazo ni sehemu nyeti, wanakuta ni haziridhishi, sio vyema. Si mimi peke yangu ambaye naweza kufanya hivyo, wapo wafanyabiashara wakubwa zaidi yangu. Wajitolee sehemu za jamii, wazirekebishe. Wanapoona kuna mapungufu warekebishe, wasisubiri kuambiwa, kwa sababu nchi ya Tanzania ni nchi yetu sisi wote, na sisi ndio Watanzania. Hawezi kutoka Mtanzania Kenya akaja kuitengeneza Tanzania, hapana. Mtanzania ni Mtanzania aliyoko ndani ya Tanzania, ndio anaweza kuitengeneza nchi yake.
Kabisa bosi.
Mimi yangu ni hayo, lakini pia napenda kuwataarifu wateja wangu Didas Paints. Karibuni sana Didas Paints. Sisi tunapatikana Kariakoo, ofisi zetu ziko Kariakoo na kiwanda chetu kiko Mbozi Road cha Ng'ombe. Lakini pia nina agent ambaye naye leo namsemea baada ya kuwa amepata dharura kidogo, inaitwa Wahenga Hardware Limited. Wahenga Hardware Limited inajulikana sana nchi nzima, maarufu kwa jina la Mama Wahenga au FMJ Company Limited iliyoko Buguruni. Yule ndio agenti wangu kwa Dar es Salaam, na nina msemaji wake atakayeweza kumsemea pia. Karibu kaka Eki.
Karibu sana. Karibu hapo kaya. Kaa chini, kaa chini. Aenga
ipo Manzese, ipo Buguruni, ipo Kinondoni, yani sehemu mbalimbali. Kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ni waandishi wa habari, lakini mna ndugu zenu wanajenga, wanatafuta rangi maeneo haya Gongo la Mboto zinapatikana. Na hasa sasa hivi huyu bwana ana supply rangi pale azikai. Tunapata shida sana, tuna wateja Kongo, tuna wateja wapi, yani sehemu Mbeya, Mwanza huko, yani nchi nzima. Kwa hiyo rangi hazikai. Yani ukitest ile rangi, wewe ombea mvua inyeshe. Ikinyesha ndo kwanza ndo inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo rangi yetu ni quality. Nafikiri hatuna mpinzani tena, hatuna mpinzani. Na ndio maana tumewaita, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajui Dida. Ukifika pale ukiangalia Dida kwanza rangi zake kama, yani si unaona michoro yake kama Marekani, nini bendera ya wapi huko. Kwa hiyo yani hivyo unavyoiona inapendeza na yenyewe ni hivyo hivyo. Kwa hiyo waandishi wa habari tunaomba mpaishe, na nyinyi wenyewe wengine wanajenga hapa mnunue, mjaribu, sio kujaribu kupaka. Kwa mfano ukitoka hapa nje hapa sio mbali. Hapa hapa mkitoka hata ukichungulia hapa, si unaona haya majengo Didas. Haya majengo mnayaona hapa ng'ambo kule, rangi ya Didas. Yenyewe ukuta ule pale ukipiga mvua tu ndo kwanza kama umepaka jana. Mimi sina maneno mengi sana, nafikiri inatosha. Nitamwachia MWIJAKU hapa atamaliza, ataongea zaidi. Huyu maana yake hatari.
Kwa watu ambao wanatusikiza kwa maajenti, mimi ngoja nikuhoji kwa sababu waandishi wa habari. Kwa maajenti ambao wanataka mikoani wanataka wanawapataje?
Kwa maajenti anataka kuwa agent, tunamkaribisha.
Kwa mtu ambaye anataka kuwa agent wa Adidas, anakaribia vipi sasa mtu aje?
Tuna namba zetu za simu, tutaweza kuzitaja hapo. Namba zetu za simu ni 0654 880 844. Hiyo moja kwa moja kwa mkurugenzi. Ukishapiga hiyo moja kwa moja kwa mkurugenzi na utakutanishwa na management ya masoko.
Sawa. Niwashukuru waandishi wa habari, kama yote ana swali kwenye meza kuu.
Kama mwandishi ana swali
Asanteni. Tuwasikize upande. Kuna mtu ana swali? Namuona Bongo 5 hapo. Uko wapi? Hebu simama.
naona wengi tu hapo.
Hebu njoo. Kuna mtu ana swali waandishi? Hamna? Haya, asanteni sana. Karibuni Dida Paint. Mkurugenzi, hongera na Mungu aendelee kukubariki.
Na la mwisho la kusema.
Sawa? La mwisho? Ndio.
Zaidi pia naomba kupaza sauti serikalini. Serikali iwatizame vijana.
Serikali watizama vijana, na mimi ni mmoja wa vijana, japo nimeshavuka kidogo. Nimevuka kidogo, kijana wa makamu. Na napenda tuiongelee vijana. Vijana wetu wengi wanaishi kwa kutokufahamu kesho yao itakuwaje. Anaamka asubuhi ajua anapoelekea ni wapi na hajui kesho yake yeye itakuwaje. Mimi kama Daudi ambaye ni mkurugenzi wa kampuni ya Didas, napenda sana vijana wetu wa Tanzania wawe na muonekano na wafanye shughuli kama wenzetu wanavyofanya. Angalia China, watu hawalali. Asubuhi anafanya kazi, mchana anafanya kazi, jioni anafanya kazi, usiku anafanya kazi, anakesha. Lakini sisi tuna tabia, tumejiendekeza tabia fulani kwamba ikishafika usiku ni usiku wa kusinzia tu. Pana, fanya kazi muda wote. Fanyeni kazi muda wote. Serikali iwatengenezee vijana namna ya kufanya kazi. Wafanye kazi. Kwa mfano mimi ninao vijana, nimewaajiri vijana wengi sana. Na wengine naweza kusema kwamba nimewaajiri vijana wengi ambao pia nisingeweza kuajiri, lakini ninawaajiri kutokana na kwamba naona vijana wengi mtaani hawana cha kufanya. Kuna vijana wanahitimu darasa la 7 hawana pa kuelekea. Kuna wamaliza form 4 hawana pa kuelekea, hapati ajira huyo. Kwa hiyo ajira ni kujiajiri sisi wenyewe. Mimi hapa baada ya kuwa nimefahamu hizi baadhi ya shughuli chache, maana najua kutengeneza rangi, najua mimi natengeneza mwenyewe, sio kwamba nimeajiri tu watu wengine, nimewaajiri watu wanaofahamu, lakini mimi mwenyewe naifahamu. Akikosea tu namwambia hapo umekosea, fanya kitu fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vijana ambao nimewafundisha kutengeneza rangi na wana viwanda vyao, vingine ni vikubwa. Na sasa hivi nikwambia kuna kiwanda kikubwa kabisa, huyo kijana katoka mikononi mwangu. Kuna kijana yuko Arusha, kuna kijana yuko Dodoma, wote hao nimewafundisha. Kuna vijana wako Mwanza, nimewafundisha kutengeneza rangi, wana viwanda vyao na wamesajili na wameajiri watu wengine. Rangi, gypsum, mikanda ya gypsum, kuna vitu aina mbalimbali mimi ninavyojua kuvifanya ambavyo nimeenda kupata mafunzo haya, nimeyapatia Nairobi. Nilienda nikapata ujasiriamali kule wa kutengeneza vitu aina mbalimbali. Kwa hiyo mimi naweka milango wazi, kijana yoyote anayehitaji kushiriki na mimi aje, nitamuonyesha namna ya kufanya ili kusudi tuweze kutoka katika mazingira ambayo si mazuri. Vijana wanageuka wanakuwa tunaita panya. Haiwezekani tuwaite panya watoto wetu, panya road. Na nashukuru mheshimiwa aliwashughulikia, sasa hivi wameondoka kabisa. Wameondoka kabisa, wapo. Lakini pia naomba vijana njooni, mimi nitawashika mkono, ila serikali inishike mkono. Serikali inishike mkono tuweze kusaidia vijana wetu wa Tanzania. Yangu ni hayo.
Asante sana. Hapo kwenye gypsum utanipa connection na huyu mtu unamfundisha gypsum. Ndugu yangu waandishi, nichukue nafasi hii niseme asante.
Kuomba radhi pia, omba radhi, niombe radhi kwangu mimi.
Kwa nani? Ah, wewe umetukosea na mkuu umesikia akasema.
Kuongea uongo, umeposti uongo, ongea hapa, omba
Ulichelewa. Tuthibitishe kama mkeo upo naye.
nipigie.
Mpigie video call tumuone, kwa sababu mkeo namjua. Mpigie video call. Mimi siwezi kusema kitu cha uongo.
Pigia.
Mpigie video call. Maana sija kampanga mtu unampigia huko unatuja kuchomesha. Mpigie mkeo tumuone uko naye na mko vizuri, tuone atakavyopokea. Sababu inawezekana mmesuluhisha jana usiku, hayuko vizuri. Tuone mapokeo tu. Weka video call tumuone.
Pigia.
Eka hapa sasa simu.
Asa mpigie sasa mke wangu si wife yule.
Nione umempigia nani? Sawa, tusubiri kama atapokea. Tupo hapa. Tupo hapa.
Mke wangu.
Sikia sasa sauti alosema.
Ah, huyu unakwambia. Hebu ongea na MWIJAKU.
Ah, poleni na matatizo shemeji.
Ehe.
Si mliachana juzi ndio mmerudiana. Pole. Nimeona wazee wameingilia kati, swala zuri lakini.
Sasa bwana ongea wewe, msikiliza na yeye ongea.
Mtuli, si ndio namwambia, hongera mama kwa kurudisha moyo nyuma. Kaa utulie. Ah, huyu sio yeye, sio yeye.
So wewe vipi mke wangu umjui?
Sio huyu.
Waonesha waandishi wanamjua.
Hapana, sio huyu.
Waonesha waandishi.
Huyu Mwavita.
Eti.
Haya, huyu ni mo. Wewe una kielele wewe.
Oyo!
Jamani, tunashukuru sana. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu, Mungu abariki viongozi wetu, wape moyo wa subira pale wanapopitia changamoto, lakini Mungu ajalie wasanii wetu waendelee kupata riziki, waweze kusaidia familia zao. Mungu awabariki nyinyi waandishi wa habari ambao mnahakikisha sisi tuna shine kila siku. Bila nyinyi sisi tungekuwa takataka, lakini nikushukuru mkurugenzi, uwekeze, Mungu akupe moyo wa kuendelea kutupa hela. Hilo ndio kubwa kwangu. Mimi sina kubwa ninalotaka ni hela kutoka kwako, na Mungu amekupa yetu zipate kupitia sisi. Kwa hiyo usisite pale na kupiga simu na kuomba hela, ni sehemu ya maisha.
Kazi yako ndio itakupatia pesa.
Nashukuru, naomba nipe 500,000.
Fanya kazi.
Asante.